Ni ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV.
Mimi hukosoa kauli inayosema baadhi ya wazungumzaji wakianza sema hatuna budi kumshukuru Allah. Naona neno hili ni kama kumkosea adabu Allah, kwa sababu neno huna budi ni neno ambalo linatumika kwamba hakuna alternative nyingine, huna means ila ufanye hivyo wanavyosema vijana. Lakini Allah hatumshukuru kwa kuwa tumebanika lazima, hapana. Allah tunamshukuru kwa kufurahi kwa neema zake, au si? Na neema za Allah tabaraka wa taala ni nyingi sana juu yetu, kiasi mwenyewe kutuambia wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, mkizihisabu neema za Allah hamuwezi kuzifikia idadi yake. Sasa kama neema hizi zimetuzidi nyingi kweli kweli, wama zilna nas'aluhu almazida min fadlihi wa karami, na bado twaendelea kumuomba ziada ya neema yake na fadhila zake. Kwa nini tuseme hatuna budi? Mwaionaje kauli Waswahili nyinyi, iko sawa? Naam, sina budi kumshukuru Allah. Ukisema jambo halina budi ni kwamba lazima umelazimika, huna njia. Lakini la, Allah sisi hatumshukuru kwa kuwa yani tumelazimika hata kama hatutaki. Tunamshukuru Allah kwa kupenda na kutaka, au sio? Kwa hivyo tunamshukuru Allah tabaraka wa taala kwa neema zake nyingi, bali hakuna neema kama ile ya wewe kuweza kumshukuru Allah. Kule kumshukuru Allah ni neema kuliko ile neema uliyoiona ukamshukuru Allah. Hiyo shukurani ya Allah ni neema juu ya neema uliyopewa. Asema Ibn al-Qayyim rahimahullah, ana maneno mazuri, anasema qala law ruziqa al-abdu ad-dunya wa ma fiha thumma qala alhamdulillah lakana ilhamu Allah lahu bilhamdi a'zamu ni'amihi min itaihi lahu ad-dunya. Mja wa Allah, kiumbe cha Allah, mtumwa wa Allah, mwanadamu huyu anaporuzukiwa neno hili la kusema alhamdulillah, akawa ulimi wake una mazoea ya kusema alhamdulillah, ubora wake asema lau mwanadamu huyu amepewa dunia na viliomo duniani, dunia yote, neema zote za dunia ako nazo, lakini pia Allah akampa ilham, akampa nia na moyo wa kusema alhamdulillah, basi ile alhamdulillah ni bora kuliko zile neema zote alizopewa na dunia yote. Unaliona neno dogo sana mpaka unalidharau, unabadilisha maneno yako. Vipi? Wasema poa, si ndio? Poa poa, utaganda. Zikishapoa zitafanya nini? Zitaganda. Sema alhamdulillah. Alhamdulillah tamlaul mizan. Mizani yako siku ya kiyama katika vyombo vya kuijaza iwe na uzito wa hasanat ni neno lako hili dogo unalosema alhamdulillah. Kwa nini Ibn al-Qayyim asema alhamdulillah ni neema kuliko kupewa dunia na neema yote ya dunia? Asema na lianna naima dunya tazul wa thawabu alhamdi yabqa, kwa sababu neema za dunia hizi zote, ukapewa neema zote za dunia, kuna siku zitaondoka au utaondoka wewe uziache, lakini neno la alhamdulillah thawabu yake itabaki siku ya kiyama. Kwa hivyo itakuwa ni bora kuliko hii dunia iliyokuondokea. Tuko pamoja? Kwa hivyo twastahiki kusema kila mara alhamdulillah, na ndiyo kipenzi chetu mwalimu wetu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatuwekea ramani kwa hali zote sisi tuseme alhamdulillah. Ukiwa na furaha na mazuri useme alhamdulillah, Ukiwa na matatizo na mabaya useme alhamdulillah. Mambo yakiwa mazuri useme alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu as-salihat. Namshukuru kwa Allah kwa neema yake yale mema mazuri yameweza kukamilika kutimia. Lakini waumwa, una tabu fulani, matatizo, akakufundisha useme alhamdulillahi ala kulli hal. Hii alhamdulillah ala kulli hal haisemwi tu kila mara. Kuna watu profile zao alhamdulillah ala kulli hal, na yeye kualika harusi. Sasa wewe enda kuoa tena useme alhamdulillah ala kulli hal. Mwehu. Alhamdulillah ala kulli hal ni unapoingia kwenye matatizo, waumwa, mgonjwa, sema alhamdulillah ala kulli hal. Lakini huumwi usiseme alhamdulillah ala kulli hal, sema alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimu salihat. Kwa hivyo wapenzi waumini, tuna haki na linapendeza katika maisha yetu kukariri neno hili la alhamdulillah, kwa sababu kwa hali zote unazoamka unaamka na mazuri, na hata ukiamka na tatizo moja una mazuri milioni 1. Kule Mombasa juzi niliwaambia vijana, wewe ulalamike mfano kwamba mimi bana maskini kiasi hata kitanda cha kulala sina, nalala kwenye mkeka. Nikawauliza wale vijana, jamani, kuna nyumba mzuri tena iko baharini, ina vitanda vizuri, nani wataka kwenda kulala huko? Mimi mtandhamini leo. Kila mmoja asema mimi. Nikamwambia Mombasa Hospital, uende ukalale hospitali. Kuna hospitali iko baharini kule inaitwa Mombasa Hospital. Nikamwambia sasa wenda acha mkeka kalale kule, onaje? Sasa afadhali mkeka wangu, kwa sababu halali kule ile anayeumwa. Sasa mgonjwa anayekulala kitanda cheupe kimetandikwa vizuri, lakini aumwa, na wewe mzima walala kwenye sakafu, nani yuko kwenye hali mzuri? Naam, sakafuni. Wajibu tuseme nini? Alhamdulillah, au sio? Lazima tuseme alhamdulillah. Neema za Allah ni nyingi jamani. Angalia ulimwengu ulikuwa walalamika sana kimaisha, uchumi, sijui mambo yamekuwa magumu nini. Tukaona hilo jambo hilo ni kubwa, ni katika tatizo kubwa. Allah akawatuonyesha tu hii miaka mitatu iliyopita, jamani nyinyi mna neema, si wa kusema hivyo. Akaleta ugonjwa wa kupambana na hewa na pumzi zako, huwezi kuhema. Waonaje ulimwengu wote ulikunjika, na mpaka leo hasara yake haijalipika. Uchumi, kila kitu kilisimama kwa sababu ya ugonjwa unaopambana na wewe kuweza kupumua, au si kweli? Na watu wakawa wanaogopana, tukakosa kupeana mikono, tukawa kama ile adhabu aliopewa yule aloanzisha ibada ya kuabudu kigombe, nani? Samiri. Manake Samiri alipoamrisha wale watu fikra ya kuabudu kile kigombe, adhabu ya kwanza aliambiwa lami sasa, hakuna kupeana mikono. Ukaja ugonjwa ukawa miaka miwili, watu kila mmoja aogopa kumpa mwenzake nini, na ugonjwa huo sio kwa chochote, huwezi kupumua, neema ya hewa. Kumbe hii oxygen ni neema, hatuijui kwa vile ni ya bure, ni ya kawaida, unahema kwa hali zote hata kama umelala. Lakini ikaonekana kwamba hatari kubwa ulimwengu umekabiliwa, watu wakafa sana kwa sababu kukawa na hali ngumu yaweza watu kuweza kufanya nini? Kupumua. Hewa hii Dr. Ibrahim Faqi katika kitabu chake kimoja azungumzia kuhusu kwamba usikate tamaa, asema wajua katika neema ulionayo siku moja masaa 24 unatumia lita 700 za oxygen.
700 liters, nani angenunua? Hiyo ni daily life, kila siku unatumia lita 700. Je, ungeambiwa utumie lita 700 we kila siku, ingekuwaje? Ungenunua vipi we? Ni wangapi wangeenda zao? Wangapi wangerudi kwao? Manake huku sio kwetu. Hapa ni safari tu, tuna kwetu. Naona wengi wangekataa, wangesema biashara hii haiwezekani. Lita 700 kwa siku. Lakini nani anaiona ni neema? Nani anaiona ni neema? Kwa hivyo hatuna budi kumshukuru Allah tabaraka wa taala kwa hali zote. Sema alhamdulillah, kwa sababu wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Asbagha alaykum ni'amahu dhahiratan wa batina. Allah asema amewamiminia neema zake. Kuna mnazoziona ziko wazi na kuna nyingine ni za siri ambao mpaka kielimu itambue kuwa ni neema, lakini neema za Allah ni nyingi sana.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.